Mwanzo mzuri kabisa wa wiki, siku nzuri kabisa, mi pamoja na mjumbe Tei kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube.
Ndio, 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 YouTube. Zizo unanukia marashi ya karafuu, unanukia Uzanzibari, Zanzibari. Eh bwana, nilikutamani ulipita kwenye red carpet moja hivi. Ha? Nikasema ni huyu Ziza ninayemjua mimi huyu.
Kwa nini?
Mwanzangu ulipendeza kwanza. Hongera, ulipendeza by the way.
Hukuniona jana.
Jana yake ilikuwa imetisha. Lilikuwa ni tukio gani before hatujaenda mbali sana?
Oh yeah, ilikuwa ni Red Carpet Gala, Michenzani Red Carpet Gala yenyewe alikuwa anasema Zanzibar on Fire, ilikuwa inafanyika pale Michenzani Mall, mall mpya kabisa ya kisasa nzuri pale Zanzibar.
Okay. Okay. Kwa hiyo Ziza mwenye access zake ukaenda ukakusanya kila kitu pale kwa ajili ya all access, eh?
Na naamini watu wataona kwenye All Access, yes.
Basi sawa. Kama ulimiss vile ambavyo Ziza alifanya, mzitazame tu hizi picha kwenye red carpet hivyo, picha tu just kwa umbali, hata kama si video, unamuona Ziza kapendeza hapo vizuri kabisa, ikawa iko fresh sana. Basi kwangu mimi moyo ukawa wanasema mwemwere mwemwere. Nilijisikia raha kumuona Ziza kwa.
Salamu zako by the way, wadada wazuri wengi wanakusalimia huko Zanzibar. Msalimie Tei.
Ngoja naweka mkono hivi. Twende sasa.
Hey, yule ndo pacha yake Tei bo.
Ndo nasalimiwa hapo sasa. Ukiwa unasalimiwa lazima ujikune kune hivi. Ndo nasalimiwa hapo. Fikisha ujumbe, fikisha.
Yule ndo wewe ndo pacha yake Tei bo.
Oho.
Mimi ndio. Msalimie Tei.
Ha, salala.
Haya, nikamwambia sawa.
Jamani zimefika hati hii.
Salamu zimefika kwa Tei, lakini sasa kwa design hiyo endeleeni kusubscribe ili mwe mnamuona Tei pamoja na Ziza kila siku kwenye News Basement.
Mwenzangu. Yep. Pacha wale. Yep.
Tuanze nyumbani Tanzania, Tei.
Tanzania 255 unaweza kaita Maguland. Usimalizie ile Magufuli land, piga tu Maguland.
Maguland. Oh yeah, oh yeah, I like it.
Yeah, inakuwa imekaa vizuri. You like it? That's great.
Uko mkoani Shinyanga bwana, ambapo kamanda wa polisi kwenye mkoa huo Debora Magiligimba amethibitisha kumkamata mwanaume mmoja anaitwa Elia Shija mwenye umri wa miaka 30 kwa kosa la kumuua mke wake Mariam Julius mwenye miaka 26.
Yep. Wakina Shija tena, wakina Shija nye.
Yeah. Kamanda anasema tukio hilo limetokea kwenye kijiji cha Didia wilaya ya Shinyanga. Chanzo ni mtuhumiwa Elias kumshutumu mke wake Mariam ya kwamba alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanaume ambaye hata yeye Elias alikuwa hajamfahamu. Swala hili lilienda mbali zaidi na baadaye Elias alianza kuwatuhumu baadhi ya watu ya kwamba walikuwa wanafanya njama za kumtafutia mke wake mwanaume. Ulikuwa ni mgogoro wa muda mrefu na hatimaye usiku wa kuamkia siku ya jana, Elias Shija alimchoma mke wake kisu shingoni na kumuua, na yeye alijaribu kujiua kwa kujichoma tumboni. Lakini unajua nini kilitokea Tei?
Aha.
Elias hakufa, pamoja na kwamba alijichoma kisu lakini hakufa.
Tumboni.
Ehe, na matokeo yake amelazwa kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga huku akiwa chini ya ulinzi na hali yake kiukweli ni mbaya, kwani baada ya kujichoma kisu sehemu ya tumboni, sehemu ya utumbo ilitoka nje.
Litoka nje, na ndo hatari.
Kamanda wa polisi alisema Elias alikuwa tayari kujiua kwani polisi walikuta daftari ambalo mtuhumiwa huyo aliwaandikia watu wote waliokuwa wanashiriki kumtafutia mke wake wanaume.
Shija Ngosha mwenyewe, kwa sababu kina Shija ni kina Ngosha.
Kwanza Shija, mmoja kutaka kumuua mwanamke wako, kumuua, umemuua.
Yeah. Umemuua ndio.
Pili kutaka kujiua, ujasiri uliopitiliza.
Kutaka kujiua wewe. Sio ujasiri.
Hivi ni ujasiri, ni tatizo au ni nini?
Ziza no, sio ujasiri. Ni kuto kujiamini.
Sema na moyo wako.
Yani kuto kujiamini. Usipokuwa unajiamini, unakosa confidence, unahisi hisi, unafanya maamuzi ya ajabu. Mtu yote ambaye hajiamini anafanya maamuzi ya ajabu. Mtu yote ambaye anajiamini afanye maamuzi ya ajabu. Ziza, wewe ukiwa unajiamini unaona kabisa huwezi kukurupuka, huwezi kutukana tukana watu, huwezi kuo, yani utakuwa tu kwa sababu unajiamini na unachokifanya unasimama kwenye misingi, unafuata taratibu zilizowekwa. Ila kama hujiamini, hofu kubwa iko ndani yako, ndio ile unaona utataka kuua, utataka nawe kujiua, yani mind yako haijasettle. You don't trust yourself, hujiamini wewe, hujipendi. Alafu pia kubwa ni kukosa upendo binafsi na upendo kwa wengine.
Yaani you always live with your, na mke wako, unakaa naye. Nilikuwa nataka kuongea Kiingereza kwa hasira nilizonazo.
Mimi kwa nimeona hapo.
Unakaa na mke wako miaka sijui mingapi sijui, unamaliza hapo, kila siku anakutengea chakula, anakufulia kama ni kukufulia, anafanya nini, then huo ujasiri wa kuchukua kisu kumchoma shingoni, kumuua, kwa nini usizungumze naye?
Naweka vidole hivi. Naweka vidole hivi vya kiminye cha kwanza. Moja, kimebakia kimoja. Kabla hujaoa au kuolewa, si mnapima afya? Pimeni akili. Haya, kibonyeze na hiki mbili. Make sure unayeolewa kuoa au kuoana naye, unaingia kwenye familia mpya ya ndoa, maisha mapya, ni rafiki yako, mtaongea. Sasa Sasa watu wanachokifanya wanapima afya. Afya yake nzima nzuri, mnaingia kwenye ndoa, kumbe mwenzako ana tatizo la akili.
Alafu ni wadogo 30 na 26.
Yeah. So, mko mmoja ni wa 90, mmoja wa 94 sijui huko.
Mmoja wa 80 kadhaa.
90.
90.
Huyo wa 30, mwenye 30 ni 90.
Are you serious?
Huyo mwenye 30 this time ni 90. Ila huyo mwenye 26 I think itakuwa 94 huko, 95, 95, yeah.
Atakuwa na umri sawa na Kisanga.
Kameramani wetu, machali fulani hivi.
Jamani, tunatoa pole tu kwa familia ya udada ambaye ameuliwa, lakini vile vile tusubiri tujue taarifa zitakazofuata pia kutoka huko Shinyanga.
Sure. Vitakazotokea zaidi. Yeah, inasikitisha.
Yes, Tei, kuna taarifa naiona hapa inaonekana haujafikia viwango vya kimataifa vya kula nyama.
Mimi ulaji wa nyama, sasa mimi napiga piga kuku kuku hata kidogo tu, nyama hii nyekundu kidogo na ile nyingine ile.
Nyama nayo ina viwango vyake kimataifa vya ulaji.
Ah, oh.
Haya yote yameanzia toka juzi ambapo kulikuwa na maadhimisho ya siku ya chakula duniani ambayo kitaifa yanafanyika mkoani Njombe yakiwa na kauli mbiu ya kesho njema inajengwa na lishe bora endelevu. Wakati wa uzinduzi wa maadhimisho hayo ndio katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Dr. Rashid Tamatama alitoa ripoti ya kwamba kumbe Watanzania hatujafikia kiwango cha kimataifa cha ulaji nyama, ambacho ni mtu mmoja kula kilo 50 kwa mwaka.
Kula nyama nyamasa, unaikumbuka hiyo Ziza?
Kula nyama ya masa hiyo.
Kula nyama nyamasa.
Na Tei, kwa mwaka unakula nyama kilo 50, hicho ndio kiwango cha kimataifa. Kilo 50.
50. Kwa hesabu za haraka haraka zile finyango mbili ambazo huwa wanakula kantini pale zinafika 50, kwa sababu napiga hesabu hiyo afu naona kabisa 50 hazifiki. 50.
Maana kwa finyango zako zile mbili, wiki mbili wewe mwezi mpaka unaisha umekula robo.
Yule kuna yule bibi yule ananikadiria nikienda mimi na sahani yangu ana zile kubwa kubwa anaziweka pembeni hivi, afu anaingia na kachagua kamoja kadogo na akiniwekea pale namuangalia kwa bibi, ungejua nataka kufika kwa viwango vya kimataifa unanifelisha.
Ungejua. Okay. Kimataifa.
Mimi nimefelishwa.
Sasa Katibu Mkuu Rashid Tamatama aliongeza kwa kusema changamoto nyingine ni kwenye unywaji wa maziwa ambapo kila mtu anatakiwa angalau anywe lita 200 kwa mwaka.
Yeah. Okay. Hapo sasa.
Hicho ndio kiwango cha kunywa maziwa.
Hapo mimi tuko sawa.
Okay.
Mimi maziwa nakunywa sana.
Sana.
Kwenye ye ngozi na maisha naenda vizuri.
Hata mimi si unaonaga lita 5 ne? Oho.
Kwenye maziwa tuko vizuri, ila kwenye nyama hata robo sijafika.
Alisema kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Shirika la Kilimo na Chakula la Umoja wa Mataifa FAO, viwango vya ulaji nyama na unywaji wa maziwa nchini Tanzania bado upo chini sana.
Umenikumbusha ulivyosema FAO. Sisi kijijini kwetu kuna sehemu inaitwa hivyo. Hawa jamaa walikuwa wanaishi pale. Tulikuwa tunakuita hivyo hivyo, tunakuita FAO, ila ni FAO hivyo hivyo, ila tunakuita FAO.
Okay.
Kwa kuna watoto fulani wa kishua ndio walikuwa wanakaa kule. Hawa watoto wa FAO. Mmetutesa nyinyi, sawa.
Hiyo ilikuwa ni kuhusiana na unywaji wa maziwa pamoja na ulaji wa nyama.
Maziwa na nyama.
Tujitahidi jamani, tule nyama kilo 50 kwa mwaka, lakini lita 200 za maziwa kwa mwaka.
Yeah. Kuna kiongozi mmoja amewahi kusema maziwa yoyote yale, as long as ni maziwa. Yani yale ya kulamba yale ya unga, si unajua ni muhimu kwa afya yako, ya kunywa. Kuna kiongozi amewahi kusema hivyo, alikuwa Dodoma, alisema tumia.
Basi sawa, siku ya jana bwana Tei, leo tuko speed sana.
Je, twende speed speed ya.
Siku ya jana kuna taarifa ilitolewa kwenye ukurasa wa Twitter wa hifadhi ya taifa TANAPA ya kwamba kuna moto ulizuka majira ya mchana na jitihada za kuzima zilikuwa zinaendelea.
Hey. Yeah. Yeah. Yeah.
Mpaka sasa ni kitu gani kinaendelea? News Basement tumeweza kumtafuta hapa Pasco Shelutete, huyu ni msemaji wa TANAPA na ametuambia je, kuna madhara yoyote ambayo yamejitokeza?
Jana majira ya mchana, eneo linaloitwa Wona ambapo ni kituo cha kupumzikia wageni, moto ulizuka na moto huo umeweza kusambaa kwenye mlima Kilimanjaro. Tulifanya jitihada kubwa sana baada ya kupata taarifa hizo za kumobilize vikosi vyetu pamoja na wananchi kuhakikisha kwamba tunaudhibiti moto huo, na kazi kubwa kwa kweli ilifanyika, lakini moto ule tulishindwa kuudhibiti, na kwa kweli moto ule umeendelea kuwaka usiku kucha. Asubuhi hii majira ya alfajiri, nguvu kubwa imeelekea kwenye eneo la mlima kwa ajili ya kudhibiti moto huo, kwa maana ya kuzima. Mpaka sasa hivi taarifa ya madhara ni kwa ukiacha eneo ambalo limeungua kwa maana ya mimea na uoto wa asili ulioko katika eneo hilo la mlima, lakini madhara mengine makubwa kwa binadamu bado hatujaweza kuyapata, kwa maana ya ama kuna binadamu au wanyama walioathirika na moto huo.
Umemsikia Shelutete?
Yeah. Kikubwa ni kwamba hakuna uhai ambao umepotea.
Mazingira ambayo sasa kwa bahati mbaya unajua hizi mambo zinaenda cycle. Yaani uhai unaweza usipotee hivi sasa, lakini usije ukashangaa kukaa kuna tatizo tena la ongezeko la joto kwa wakazi wa kule, kwa sababu mazingira eneo kubwa limeungua, kukosekana kwa mvua labda kwa sababu eneo kubwa limeungua. Kwa hiyo tunaweza tukakutana na matokeo mara baada ya moto. Moto umetokea, hakuna uhai wowote ambao umetoweka, lakini mazingira ambavyo yameharibika, next time lazima kuna effect tutakuja kukutana nazo, au wakazi ambao wamezunguka mlima Kilimanjaro watakutana nazo mara baada ya hii kitu kupita. Inasononesha, inaumiza, sijui so, yani moto chanzo sijui nini nini nini, ila all in all, unajua mlima Kilimanjaro ni kitu ambacho tunajivunia Ziza, yani ni kitu tunachojivunia.
Ni fahari yetu sana.
Kwa hiyo tutunze mazingira yetu, tunza mazingira ya kutunze, kwa sababu mwisho wa siku usipoyatunza yatakuja kuwa kukuletea matatizo wewe mwenyewe baadaye, indirect or direct.
Sawa, na kwa pamoja tunaomba Mungu aendelee kutuepusha na majanga yoyote ambayo yanaweza kusababisha madhara kwenye mlima wetu wa Kilimanjaro, mlima wetu pendwa.
Yeah, na majanga haya. This time moto moto umekuwa mwingi.
Moto moto umekuwa moto.
Usikie bweni hili, bweni hili, shule hii.
Shule hii hivi leo sasa mlima.
Sasa tumetoka kwenye mabweni milima. Je, kitafuata nini baada ya milima?
Kisifati chochote Mungu tu atatupigania. Na kwa story hiyo hapo naomba tu break kidogo, tutakaporejea Sei yanayo mengi nadhani pia upande wake, na usiache tu kusubscribe YouTube channel yetu ya Clouds Media.
Kwa kweli. Kusubscribe. Hilo ndo la msingi na la mbolea wanasema.
Tumerejea tena kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube.
Yep.
Ziza pamoja na Mjumbe Tei tuko hapa kwa lengo moja tu, kuendelea kukufahamisha mengi yanayotokea kokote ulimwenguni.
YouTube. Ni yeye. Anatera. Tuanzie Zanzibar kwa upande wangu. Mi bado niko na wewe na Zanzibar. You know, mi napenda Zanzibar. Na kipindi cha nyuma niliwahi kusema nikitaka kuoa nitaenda kuoa Zanzibar. Yaani ikifika hiyo time nitaongea na familia yangu twende Zanzibar. Lakini umri unavyozidi kwenda majukumu yanavyozidi kunifanya, naona kabisa mimi.
Kwani ndo mwendelezo wa mateka yale, unataka kuteka mtu ndo uliteka?
Yale mateka weekend ishapita. Ni kimkataba, lakini mnatekana kimkataba kwamba tunatekana Ijumaa mpaka Jumatatu, maisha yameendelea. Kwa sababu leo tunaendelea Jumatatu, mambo mengine fresh. Experience kidogo Ziza. Ziza, umekuwa unaenda mara kwa mara Zanzibar, na raundi ya mwisho umeenda kwa ajili ya hiyo nini, red carpet nini?
Yes. Ya Michenzani Red Carpet Gala.
Yep, ka experience kidogo about Zanzibar na matukio kama hayo ya kiburudani zaidi.
Kwa kweli Zanzibar kama Zanzibar sasa hivi inazidi yani niseme inakuwa, na vinaletwa vitu vya utofauti, moja hapo ikiwa ni hiyo Michenzani Mall.
Inakuwa kama hivyo vitu ambavyo havijawahi kufanyika.
Last time nilivyoenda mimi sikuikuta ile, lakini kitu ambacho nimeenda this time ni kitu ambacho kila mtu yuko excited na kuwepo kwa hiyo Michenzani Mall.
Okay.
Sasa hiyo usiku wa red carpet gala nilibahatika kufika kwenye venue before, as you know, all access, yeah.
Yeah.
Kwa nilifika kabla, wakati kwenye maandalizi wanapamba na nini, nikaona sehemu ilivyo.
Chochote. Yeah.
The way ambavyo nilivyoiona mchana na jinsi ilivyokuja kuwa usiku, I say ilikuwa ni hatari sana.
Okay. Okay.
Ambacho nilikipenda sana sana, naweza kusema nilipenda vitu vingi, lakini nilichokipenda zaidi watu ambao hawakubahatika kununua ticket.
Yeah.
Kwanza tickets zilikuwa sold out, na watu ambao hawakubahatika kupata tickets za kuingia kule ndani kwenye venue pale, kulikuwa kuna sehemu ambayo ni kingo zile ambazo mtu kama hauruhusiwi kuingia.
Okay. Sold out. Okay. Yeah. Kuingia.
Na unajua mall iko barabarani kabisa, na unajua barabara za Zanzibar, majengo ya Zanzibar ni karibu karibu.
Okay. Karibu karibu.
Kwa hiyo wale watu ambao hawakuwa na access ya kuweza kuingia kule ndani walikuwa wamejipanga tu mstari kama vile wanakuja kwenye mapokezi ya sijui kumpokea kiongozi gani.
Kwenye yeah.
Wanachokifanya wakiona tu mtu anapita wanashangilia.
Wanamuona tu yule anapita anaenda.
Sasa mamako tena nikaenda kupiga link.
Kama nakuona mwenzangu.
Nimeenda naelezea sasa experience, jamani, angalia watu wa Zanzibar walivyo watulivu, nasikia Zanzibar na access zake.
Kwa hizo shangwe nyingi. Oyo.
Mi jamani, ikabidi sasa ikabidi nitoke kabisa kwenye red carpet niwafuate kule ng'ambo.
Mapigo ya moyo kama nakuona.
Jamani, ndo nikaenda kuongea nao, watu wakasema ni kitu kipya, wamependa, walikuwa wanatamani kuona mastaa wao, na kiukweli hawakuwa na access ya kuingia ndani kuona nini kiendelea ndani, lakini waliona mastaa wakati wanapita.
Wamependa. Yeah, okay. Master, wow, that's great.
Good thing, kwa sababu walikuwa kule na walikuwa na shangwe, ikabidi waombee wasogee. Wakasogea wakakaa pembezoni ya red carpet kulia na kushoto. Kwa hiyo ukipita pale
Nikaona ile wewe upo katikati, basi kuna linki zako fulani unazipiga katikati pale nje, si hii hapa mwanangu.
Oh yeah. So ukipita pale, yani nilichokipenda pia Wazanzibar ni wakarimu jamani.
Yeah. Yeah, of course, yeah.
Akipita mtu yoyote, hata mtu wa kawaida, wanashangilia, wanapiga makofi.
Yeah. Hiyo umenikumbusha Fiesta ya Bukoba.
Yani
Mwaka gani? 2016 17 hivi, Fiesta Bukoba pale.
Zimbire Stadium wakati inafanyika, kilichokuwa kimetokea hata kameramani alikuwa akipita tu kurekebisha kitu, watu huyo ndo bwana Roja anapita tu kuweka kamera pale, wanasema walikuwa yeah, Team Charlie anangoja nipite tu nikaweke vizuri.
Wanashangilia. Bwana timu.
Ilibidi hata sasa waanze kupewa shangwe, wakawa wanajipitisha makusudi, anajifanya anapita na waya, si anapenda zile shangwe, watu wana show love.
Akipita anashangilia. Na si unajua vijana wa ndani wanavyokuwa smart hapa ya.
Yeah, of course unaweza kujua wao ndo mastaa wameenda kupiga show, kumbe maskini ya Mungu.
Kwa hiyo ndio ilivyokuwa. Alafu kingine ndani, performance za ndani zilikuwa za kistaarabu, watu walikuwa wametulia.
I like it. Zikawa nzuri pia. Okay, that's great. Yeah, that's great. That's good.
Yaani something ilikuwa
Kwa ufupi ilikuwa imekaa proper. Sawa, wakati huko imekaa vizuri. Jana kulikuwa na mchezo wa kirafiki kati ya Tanzania na Burundi na matokeo hayakuwa mazuri sana kwetu Tanzania kwa sababu tulifungwa goli 1-0, na sasa pamoja na changamoto hiyo ambayo Mbwana SAMATTA amekutana nayo siku ya jana.
Kwa kweli.
Tuachane na hizi issue za changamoto na nini na nini. Hata kama hizi timu zote mbili zingecheza bila magolikipa, sisi pia tungefungwa vile vile, kwa sababu ukiangalia zile shoot on target bado wao walikuwa wametuzidi. Okay, yani kwenye sehemu nyingi sana walikuwa bado wametuzidi.
Kwa nini lakini?
Yeah.
Kwani tai hatukukaa kufanya hatukuwa na kambi, sina mazoezi, sina maana hata kina SAMATTA amekuja mapema kwa ajili ya hii mechi.
Mimi nimekumbuka tu kauli moja, yote yamepita. Nimekumbuka tu kuna kauli moja amewahi sema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kwa kinachoendelea sasa timu ya taifa itabidi iwe ya wanajeshi tu. Yani alisema inabidi iwe wanajeshi tu, kwamba mkishindwa mnaenda kupewa adhabu za kijeshi huko kuliko hizi kufungwa fungwa kunakatisha sana tamaa. Itatumika nguvu kubwa sana kuja kuwaambia tena Watanzania waje uwanjani.
Nikwambie kitu.
Unajua? Naam.
Tulikuwa umemaliza hiyo story?
Bado nilikuwa namalizia kuhusiana na Mbwana SAMATTA. Yes, hiyo ni changamoto ambayo imetokea timu ambayo Mbwana SAMATTA yupo na anafanya vizuri sana kwa sasa, lakini bado kumekuwa na taarifa nzuri kumuhusu yeye SAMATTA, kwa sababu kupitia mtandao wa Transfer Market umelitaja jina lake kama moja kati ya nyota wanaofuatiliwa zaidi kwenye mtandao huo, na kati ya yale majina matatu kwenye masuala ya uhamisho: Ronaldo, Messi na SAMATTA.
Weka hapo simu yako.
Sawa.
Weka mikono juu.
Nimeweka. Tumeweka hivi.
Twende.
Kwa SAMATTA. Bado wa Nigeria wanasema Igwe.
SAMATTA, ehe.
Kwa sisi tusemeje? Tuseme SAMATTA.
Mata. SAMATTA.
SAMATTA. SAMATTA.
Tumemaliza.
Mitandaoni ana trend sana. Yaani ana trend sana SAMATTA.
Kwa hiyo tuseme yeye jana ni matokeo jamani. Jamani.
Lakini kijana wetu yupo anafanya vizuri, na ndio maana watu kutoka nje hivi sasa wanaitazama East Africa na Tanzania kwa jicho la tatu zaidi Ziza.
Ndio.
Wanaona unajua tuko vizuri mitandaoni, tukiamua kuvamia sisi tunavamia.
Ndio.
Wale Aston Villa walichanganyikiwa wale.
Sisi hatuna shughuli ndogo.
Tuliwapa
Lakini napenda kwa sababu vurugu zetu kwanza zina faida, ni vurugu zisizoumiza.
Zisizoumiza ya.
Kwa sababu tunavyoenda tukashambulia kwa Kiswahili, tunatangaza lugha yetu.
Wanatafuta. Wanatafuta.
Tunawapa tabu ya kwanza kutranslate kujua hao wamesemaje.
Wanatafuta.
Lakini kingine anaitambua Tanzania kwamba ni sehemu ambayo ina mapenzi really yani. Umenielewa sijui?
Yeah, I got you.
Yeah, thanks for getting me.
Yeah, I got you. So, because I got you, let me take you to United States of America.
We.
You know America. Kule kuna NBA Ziza, ligi ya
Usije ukaniomba Panadol baadaye.
NBA msimu 2019 2020 umefika mwisho usiku wa kuamkia leo. Timu ya Los Angeles Lakers wao wametangazwa kuwa mabingwa wapya wa ligi hiyo, na hii ni baada ya kuwapiga wapinzani wao Miami Heat kwa jumla ya pointi 106 kwa 93. Mitandaoni tunaona watu ambavyo wanataniana, bosi wangu nchakali,
Hehe, kuna watu machakali nimemwona anamwambia Coutinho leo katuma salamu zenye sauti heavy yani.
kwa yani ile kinoma noma, unajua.
Wewe unapenda mpira kikapu au naye ingia tena?
Na mimi niko vizuri huko. By the way, mimi nilikuwa kwenye timu ya shule kipindi hiyo ya kikapu. Kwa this is my place. Sema tu huwa sitakagi kuionesha. Katika issue za michezo, this is my place. Mimi niliteguka mkono pia kwa sababu ya kikapu. Sababu kubwa ya kuacha sasa kujihusisha sana. Niliteguka afu nimerudi nyumbani, yule Janet yule mama Matei akamwambia utakula mpira. Sababu huwezi kufanya kazi umeteguka mkono, kwa mpira utakulisha. Ndio pale nikaanza kurudi nyuma na kuendelea kufanya mishe zangu nyingine.
Okay.
Lakini nyota wa Lakers LeBron James yeye amechangia ushindi huo kwa kiasi kikubwa, kwani alifunga pointi 29, mipira ya rebound ilikuwa ni 14 na aliassist mara 10 na amefanikiwa kuchukua tuzo ya Most Valuable Player MVP.
Unajua kama ndo ninamjua huyo katika hiyo timu.
Huyo LeBron. Nilipenda kitu kimoja, ali video call na mama yake. Hey mama, kuna video moja amejilaza chini hivi anapiga zile siga zile, afa anaongea na mama kwenye video mama yake by the way. Kwa hiyo It was nice by the way. Watu wana furaha sana.
Wakati ambao Mama Janet, Mama Matei yuko anamwambia Matei utakula utu.
We, kule kuna watu wanafanya hivyo jamani, haya maisha. So mwenyewe mamangu amewahi fanya kitu by the way.
Ehe.
Katika historia yangu ya utangazaji mimi nilianza kutangaza kipindi cha usiku saa 7. Mtu pekee ambaye nilijua ananisikiliza alikuwa ni mama. Alafu mimi bila kujua kwamba amenisikiliza. Yaani ile nimewasha mic kumbe anasikiliza nyumbani. Alafu akuniambia wiki ilivyoisha. Baada ya wiki moja ndo akaniambia nilikusikiliza, ulitangaza hiki na hiki na hiki, alafu niliongea utumbo sana. Karibu uliongea utumbo una.
Oh, ulisikiaje jamani?
Alisikiliza, ilikuwa kwenye radio by the way. Kwa akasikiliza kila kitu, alikirekodi akanipa. Kipindi changu cha kwanza ambacho nilifanya ilikuwa ni saa 7 usiku, nimeingia so wanaogopa nitaharibu, kwa nikapewa usiku.
Wow.
Kwa mama mkesha na radio, nikakesha na radio usiku kwa
Ndio. Sema tumwakeshisha sana wazee kutusikiliza, kutuangalia na kwamba tukiwa na live zile watu shideoni hawatoki.
mambo haya, mambo mazito. Yani ndo mtoto wangu yule sasa pale tena. So shout out kwa wazazi wote ambao mnasupport ndoto za watoto wenu. Yani tuwape.
Tuwape
Kwa hiyo tutumie wazazi na walezi, tumalizie walezi, hizi zote za kwenu.
na walezi.
We appreciate you and we love you so much.
So much.
Kuna mengi ya kuendelea kushare but kwa sababu ni Jumatatu naweka mstari hapa chwa. Siendelee.
Mimi ni nani mpaka nikupingie pacha?
Yeah, utakuwa na tatizo lingine au utakuwa pacha kwa kweli.
Asante sana na tumemaliza vo.
Yani bado Uzanzibari huko eti. Ndio tumemaliza hivyo.
Endelea kusubscribe YouTube channel ya Clouds Media.
Yep.
Mimi naitwa Ziza on Instagram, Ziza Mona.
Zizamon.
Mimi naitwa This is Day kwenye Instagram.
Na utaniona nikiwa Zanzibar by the way. Yeah.
Utaona nimepost picha zetu pale mbili, mimi pamoja na
By the way, wale wanauliza hii ndo pisi yako? Naambia hapana, hii sio pisi yangu, hii ni pacha. Tofautisha kati ya pisi na pacha, vitu viwili tofauti.
Shout out to Haugens Kisanga, always our videographer, anakuwa anahakikisha sisi tunakaa poa sana, tunaonekana vizuri, lakini mtu mwenyewe mtu mbadi.
Yes. Raysam mwenyewe hatari kabisa.
Oh yeah, our only producer.
Yep.
Kesho pia ni siku nyingine nzuri. Mungu akipenda tutakutana tena.
Hapa hapa. So yeah, hii tunaachia.
Give me five.
Ukiikunja inakuwa kiroho mbaya, kwa hiyo naibua.
Ah, okay.